Leo mnamo saa 7 za mchana, ndugu yetu na kijana wetu ndugu Edward Moringe Sokoine, Waziri Mkuu wa Serikali ya Muungano, alipokuwa akirudi Dar es Salaam kutoka Dodoma, gari lake lilipata ajali, amefariki dunia.
Historia fupi ya hayati Edward Moringe Sokoine. Edward Moringe Sokoine alizaliwa tarehe 1 Agosti 1938 katika kijiji cha Monduli Juu, wilaya ya Monduli. Sokoine alikuwa ni mtoto wa tatu kati ya watoto watano wa mzee Sokoine Severe na bibi Napelel Sokoine. Alipata elimu ya shule ya msingi na sekondari kati ya mwaka 1948 hadi mwaka 1958. Mwaka 1960 alijiunga na chama cha siasa kilichopigania uhuru wa Tanganyika, Tanganyika African National Union TANU. Aidha, alifanya masomo yake ya juu kwenye kilichokuwa chuo cha uongozi Mzumbe na kisha aliendelea na mafunzo zaidi nchini Ujerumani kwenye masuala ya uongozi na usimamizi wa fedha. Aliporejea nchini, aliteuliwa kuwa afisa mtendaji wa wilaya ya Masai, District Executive Officer, Masai District, wilaya ambayo sasa inajulikana kama wilaya ya Monduli. Kwenye uchaguzi mkuu wa wabunge na rais wa mwaka 1965 aligombea na kushinda ubunge wa jimbo la uchaguzi la Masai, na mwaka 1967 aliteuliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Julius Kambarage Nyerere kuwa waziri mdogo Wizara ya Mawasiliano, Usafirishaji na Kazi, akihudumu chini ya Mheshimiwa Job Lusinde aliyekuwa waziri wa wizara hiyo. Baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 1970 aliteuliwa kuwa waziri wa nchi ofisi ya makamu wa pili wa rais na waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akihudumu chini ya aliyekuwa makamu wa pili wa rais na waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa hayati Rashid Mfaume Kawawa. Aliendelea na wadhifa huo hadi mwaka 1972 alipoteuliwa kuwa waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa. Mwaka 1975 aligombea na kushinda ubunge kwenye jimbo la Monduli. Tarehe 5 Februari 1977, Edward Sokoine alikuwa mmoja wa wanachama waanzilishi wa Chama cha Mapinduzi CCM baada ya chama cha TANU kilichokuwa kinaongoza Tanzania bara kuungana na Afro Shirazi Party ASP kilichokuwa kinaongoza Zanzibar. Kufuatia mkutano wa CCM wa mwaka 1977, Edward Sokoine aligombea na kuchaguliwa kuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM na baadaye aliteuliwa kuwa mjumbe wa kamati kuu ya CCM. Kufuatia mabadiliko ya baraza la mawaziri yaliyofanyika tarehe 13 Februari mwaka 1977, Edward Sokoine aliteuliwa kuwa waziri mkuu wa tatu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Alihudumu kwenye nafasi hiyo hadi tarehe 5 Novemba mwaka 1980 alipoomba kupumzika kwa sababu za kiafya zilizosababishwa na majukumu makubwa hususan wakati wa vita vya Tanzania na Uganda ambavyo vilikuwa kati ya Oktoba mwaka 1978 hadi Aprili mwaka 1979. Ndugu Edward Sokoine alirejea nchini kutoka masomoni na kwenye matibabu Julai mwaka 1982 na miezi michache baadaye alishiriki kwenye mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi uliofanyika Oktoba 1982 ambapo aligombea na kuchaguliwa kwa kura nyingi kuwa mjumbe wa halmashauri kuu. Baada ya hapo alichaguliwa kuwa mjumbe wa kamati kuu ya CCM na kuteuliwa kuwa katibu wa kamati ya ulinzi na usalama ya CCM. Mwezi Februari mwaka 1983, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Julius Nyerere alifanya mabadiliko ya baraza la mawaziri na kwa mara nyingine tena alimteua Edward Sokoine kuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Edward Sokoine alihudumu kwenye nafasi hiyo hadi tarehe 12 Aprili mwaka 1984 alipofariki kwa ajali ya gari.
Akitokea Dodoma kwenda Dar es Salaam. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Dr. Philip Isidori Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Dr. Tulia, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Mheshimiwa Mama Salma Kikwete. Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo, waheshimiwa mawaziri mliopo hapa, waheshimiwa manaibu mawaziri, ndugu Abdulrahman Kinana, makamu mwenyekiti wa CCM Taifa, wenza wa viongozi wakuu wa kitaifa na umoja wa wenza wa viongozi Millennium Group, mwenyekiti wa CCM mkoa wa Arusha na wana CCM wote mliopo hapa, Mheshimiwa mkuu wa mkoa mwenyeji wa Arusha na waheshimiwa wakuu wa mikoa jirani mliopo, ndugu makatibu wakuu na manaibu wa katibu wakuu, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, waheshimiwa wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Katibu Mkuu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na maafisa wa jumuiya, Mheshimiwa Jaji Nestori Kayobera, Rais wa Mahakama ya Afrika na waheshimiwa majaji wa Mahakama ya Afrika Mashariki, wageni wetu kutoka Kenya wakiongozwa na Naibu Gavana wa Kajiado County Mheshimiwa Martin Moshisho na pia Mama Helen Nkaseri pamoja na familia, wakuu wa wilaya za mkoa wa Arusha na mikoa jirani, wakuu wa mashirika ya umma, mkuu wa Chuo Kikuu cha Sokoine na Chuo Kikuu cha Mzumbe, mwalimu mkuu wa Umbwe Secondary School, wakurugenzi wa halmashauri za mkoa wa Arusha na mikoa jirani, viongozi wa vyama vya siasa mliopo hapa, viongozi wa dini na kimila, wanamonduli, wananchi wote, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, tumsifu Yesu Kristo. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote, napenda kuchukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kukutana siku hii ya leo tukiwa na afya njema. Mheshimiwa Rais, wageni wote waalikwa, kwa niaba ya familia, taasisi ya kumbukumbu ya Sokoine na wanamonduli wote, tunawashukuru sana kwa kukubali mwaliko wetu wa kuja kushiriki ibada hii ya kumbukizi ya miaka 40 tokea mpendwa na kiongozi wetu Edward Moringe Sokoine alipotwaliwa. Andika historia ya maisha yake kwa mikono yake, kwa aina ya maisha na matendo yake mema. Alimtanguliza Mungu kwenye kila jambo, liwe la familia, la kijamii au la kitaifa. Aliheshimu watu wote bila kujali umri, rika, jinsia ama wadhifa. Alithamini sana kazi. Alijua muda wa kuanza kazi ila hakujua muda wa kumaliza kazi. Alikuwa na msemo aliopenda kutumia kuhusu kazi na hata kwenye masomo. Alikuwa anasema ni lazima ufanye kazi na usome kwa bidii ili uweze kufanikiwa. Naomba ninukuu aliyokuwa anayapenda kuyasema, maneno aliyokuwa anapenda kuyasema. Alikuwa anasema, there is no royal road to success other than through hard work. Hakuna njia rahisi ya kupata mafanikio bali kwa kufanya kazi kwa bidii. Pamoja na kufanya kazi sana, bado alithamini muda wa kuwa na familia. Ilikuwa ni jambo la kawaida kwake akiwa mapumziko ya Christmas hapa nyumbani na mwaka mpya kuagiza wasaidizi wake wote na walinzi waende kwao wakakae na familia zao na warudi baada ya mwaka mpya. Muda huo yeye alitumia na familia yake, na pia alitumia muda huo kufanya kazi za serikali, kufuatilia miradi ya maendeleo, kutembelea hifadhi ya misitu, msitu wa taifa ambao uko kushoto kwetu hapo unaonekana huu mlima wote, Kwani alipenda sana mazingira na aliyatunza. Miti mikubwa ambayo tunaiona pembeni yetu na huku nyuma aliipanda yeye pamoja na wataalam kutoka chuo cha misitu Olmotonyi pamoja na wasaidizi wake akiwepo balozi mstaafu Ben Moses ambaye baadaye alikuja kuwa katibu mkuu ofisi ya waziri mkuu. Na miti mingine asilia ambayo ipo hapa ndani aliipanda akiwa na kaka zake pamoja na familia. Kuna maua ya waridi kwenye ile nyumba ndogo kule. Maua hayo ambayo yamezunguka nyumba aliipanda yeye mwenyewe kwa mikono yake. Alitamani na kupenda sana kutunza mazingira. Wamasai kwa mila na desturi ni wahifadhi wa mazingira, kwani ustawi wa maisha yao unategemea mazingira kwa ajili ya mifugo yao. Naamini leo angeweza kusema nasi, angesisitiza umuhimu wa utunzaji endelevu wa mazingira kwa maendeleo. Mheshimiwa Rais, shule ya Umbwe aliposoma kwa kutambua na kuthamini juhudi zake za utunzaji mazingira, nao walituambia kwamba watajipanga baadaye kwa ajili ya kuja kupanda miti hapa katika ile eneo au eneo jingine ambalo tutaonyesha. Mheshimiwa Rais, haya na mengine ambayo sijaeleza yalitokana na malezi aliyoyapata hayati Edward Sokoine kutoka kwa wazazi wake, jamii, mafunzo aliyopata kanisani na shuleni. Katika uzao wao wa Sokoine Severe na Napelel Sokoine, babu na bibi yetu, hayati Sokoine alikuwa mwanafamilia wa kwanza kuingia kwenye dini ya Ukristo na kuwa Mkatoliki alipopelekwa shule ya mission. Pia alikuwa wa kwanza kwenda shule kutoka kwenye familia yao ya ndugu watano. Hayati Edward Sokoine, baada ya kuona faida ya elimu na dini, aliwasihi wazazi wake, kaka zake na wadogo zake nao waingie kwenye Ukristo, na baadaye alihakikisha wadogo zake wawili nao wanakwenda shule. Wazee wengi wa Kimasai na hata makabila mengine wasomi, ukiongea nao wataeleza jinsi ambavyo hayati Edward Sokoine alivyowafuata kuwahimiza juu ya elimu na hata kuwapeleka shule. Mheshimiwa Rais, hayati Edward Sokoine alitambua na kuthamini sana elimu. Alitambua elimu ni mkombozi wa mtu, jamii na taifa. Pia aliamini kuwa mtoto wa kike anastahili kupewa elimu sawa na mtoto wa kiume. Mheshimiwa Rais, wageni waalikwa, nilianza maelezo yangu kwa kusema hayati Edward Sokoine ameandika historia yake, lakini kama wanafalsafa wanavyosema, historia imeandikwa na inaendelea kuandikwa. Mheshimiwa Rais, kwa uongozi na maono yako, na wewe unaendelea kuandika historia yako nchini na hata nje ya mipaka ya nchi yetu, na tunakupongeza sana na kukuombea kila la heri. Hapa kwenye vijiji vyetu pia umeandika historia. Umetusaidia sana kutatua changamoto kubwa ya karne nyingi ya maji safi na salama. Mfumo wa maji uliopo hapa ni wa miaka ya mwanzo ya 1970, wakati vijiji hivi vikiwa na watu wachache. Leo idadi hiyo imeongezeka maradufu, na hivyo maji hayo yalikuwa hayatoshelezi mahitaji. Tunashukuru sana kwa mradi wa maji kutoka Arusha ambao utafika hadi hapa kijijini, na actually umeshafika hapo nje ya ukuta, na wananchi wote wa vijiji vyetu wanasubiri mradi huu ukamilike. Pia kuna shule mpya ya msingi iliyojengwa chini ya uongozi wako wa awamu ya 6 kwenye kijiji jirani na shule aliposoma hayati Edward Sokoine. Tunakushukuru sana. Aidha, tungetamani mazingira ya shule aliyosoma pia hayati Edward Sokoine yaboreshwe, kwani inabeba historia ya nchi yetu. Mheshimiwa Rais, ni mengi umeyafanya hapa, ikiwemo serikali kutoa fedha za ujenzi wa bweni na kafeteria katika shule ya Ole Sokoine ambayo haiko mbali na hapa. Haya yote naelezea Mheshimiwa Rais kukuonyesha jinsi ambavyo hapa kwetu umekuwa katika wilaya hii umekuwa ukiandika historia, na kama ambavyo mkuu wetu wa mkoa ameeleza kwamba tayari toka umeingia madarakani kiasi cha shilingi trilioni 1.8 zimeingia kwenye mkoa huu wa Arusha, na sehemu ya fedha hiyo imefika mpaka huku.
Mheshimiwa Rais, hayati Edward Sokoine alijenga mabwawa mengi ya maji kwenye vijiji vya wilaya ya Monduli na hata kwenye wilaya nyingine za wafugaji nchini. Mabwawa mengi hivi sasa hivi yanakaribia kukauka, si kutokana na ukame, bali ni kutokana na tope siltation. Binafsi niliwasilisha ombi la baadhi ya mabwawa hayo yakarabatiwe ili kunusuru mifugo na watu wakati wa ukame. Wizara ya Mifugo na Uvuvi walituahidi kufanyia kazi ombi hilo. Mheshimiwa Rais, tutashukuru sana ukitusaidia kuandika historia katika eneo hilo hapa wilayani kwetu, kwani pamoja na elimu, mifugo ndio utajiri wa watu wetu. Wakienda kuemea mijini, wakilipwa wanarudi kununua mifugo na kuendeleza ufugaji wao, kwani hawapendi umaskini. Mheshimiwa Rais na wageni waalikwa, naomba nimalizie kwa kukushukuru sana wewe binafsi Mheshimiwa Rais, viongozi wote wa serikali na chama, wageni wetu kutoka Kenya, wananchi wote na viongozi wetu wa dini kwa kutenga muda wenu adimu na kuja kushiriki nasi kwenye ibada hii ya kumbukizi ya mpendwa na kiongozi wetu hayati Edward Moringe Sokoine. Hatuna cha kuwapa ama kuwalipa, bali tunaombea kwa Mungu azidi kuwaongoza na kuwajalia mema katika majukumu na maisha yenu. Naamini mzee wetu, kiongozi wetu hayati Edward Moringe Sokoine angeweza kusema nasi sote, hakika angewashukuru na angetushukuru sana kwa kumkumbuka na kumwombea, naye angetuambia huko aliko anatuombea sote, na hususan viongozi wakuu ambao kama yeye alivyofanya mnamtumikia Mungu kwa kuwahudumia wananchi na taifa letu. Mheshimiwa Rais, wageni waalikwa, nawashukuru sana kwa kunisikiliza. Mwenyezi Mungu aendelee kuwa nanyi, aendelee kuwa nanyi na kuwabariki katika kazi zenu na maisha yenu. Asanteni sana.
Asante Mheshimiwa Balozi Sokoine.